Heri ya siku ya wanawake, karibu sana, ikiwa leo ni siku ya tarehe 8 ya mwezi wa tatu. Dunia nzima hii leo inasherehekea siku ya wanawake. Karibu sana uweze kufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mawili, Sunday News pamoja na gazeti la HabariLeo Jumapili, pia lina taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa. Mimi naitwa Brown Jonas, ni wasaa ambao nitakusomea kurasa za mbele kwenye magazeti yetu na kurasa za michezo katika magazeti ya leo Sunday News pamoja na HabariLeo Jumapili. Nianze na ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo Jumapili. Habari kubwa leo ambayo imepamba gazeti hili ni ile ya Benki ya Dunia Tanzania, sasa mambo safi, ipo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Lakini Samia asimulia alivyolia uteuzi mgombea mwenza, katika ukurasa wa 9 utaweza kufahamu kinaga ubaga cha taarifa hiyo. Lakini pia mvua ya ivuruga Moro, wawili wafa, utaweza kuona hapa na katika picha imeoneshwa. Lakini pia tafiti za Tanzania za badili matibabu ya TB duniani, na mawaziri SADC wavutiwa maajabu Bagamoyo, ipo pia kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili leo la HabariLeo Jumapili, ni katika ukurasa wa mbele. Habari katika picha hapa hii leo, ukipata nakala inaonyesha mvua zilizonyesha mjini Morogoro jana ambazo zimesababisha adha kwa wananchi na wafanyabiashara wa maduka katika mji baada ya mto Kikundi kufurika na kusababisha maji kusambaa katika mitaa mbalimbali ya mji huo. Ni katika ukurasa wa mbele na muonekano wake leo kwenye ukurasa wa mbele HabariLeo Jumapili inaonekana hivi. Naam, kwenye upande wa michezo, ukurasa wa michezo, habari kubwa na ambayo imetawala gazeti hili leo ni ile ni Yanga na Simba. Nipo hiyo kwenye ukurasa wa michezo hii leo. Lakini pia TFF yaandaa mashindano ya kimataifa, katika ukurasa wa 23 utaweza kuyafahamu hayo ni mashindano gani, na Koffi Olomide ana jambo na Nandy, hilo jambo utalifahamu kwenye ukurasa wa 21 wa gazeti hili leo la HabariLeo Jumapili. Muonekano wake ukurasa wa michezo HabariLeo Jumapili leo lipo hivi. Hakikisha unapata nakala yako uweze kusoma undani wa taarifa ambazo zimeandikwa. Upande wa gazeti la Sunday News na taarifa nyingi, lakini kubwa ni ile ya WHO yajifunza mapambano ya TB Tanzania. Lakini pia BOT yafurahishwa na tathmini ya IMF. Ni taarifa nyingine hiyo ambayo imepamba pia gazeti hili. Lakini mawaziri SADC wasifu maandalizi ya mikutano nchini, ipo pia leo nayo imeandikwa, kinagobaga chake kinapatikana humu. Shein atoa mwongozo kunufaika na uchumi wa bahari, ipo pia utaweza kufahamu yale ambayo ameyazungumza. Ni katika ukurasa wa mbele gazeti la Sunday News. Muonekano wake leo linaonekana hivi katika ukurasa wa mbele gazeti la Sunday News. Ukipata nakala yako utaweza kusoma undani wa taarifa ambazo zimeandikwa. Tukiwa upande wa michezo, habari kubwa leo wababe kuchuana leo ndio ambayo imepamba gazeti hili. Mashujaa hao Simba na Yanga, bila shaka utaweza kufahamu ambayo yameandikwa humu. Lakini pia Samatta aamini Aston Villa haitashuka daraja, ipo pia ya ambao Singida hatarini kushuka daraja, na Mari aimarisha timu ya taifa ya volleyball ya ufukweni. Hayo yote hii leo yanapatikana kwenye gazeti la Sunday News. Ukipata nakala yako utaweza kufahamu na muonekano wake leo. Sunday News kurasa wa michezo inaonekana hivi. Kwenye kurasa za ndani kuna makala mbalimbali pamoja na uchambuzi unafanyika, kuna safu pia katika magazeti yote mawili, Sunday News pamoja na gazeti la HabariLeo. Hakikisha unapata nakala yako ili uweze kufahamu yote ambayo yameandikwa katika burudani, uchumi, lakini pia masuala mbalimbali hapa nchini yaliyotokea yamesheheni katika magazeti haya. Mimi naitwa Brown Jonas. Heri ya siku ya wanawake kwako wewe mwanamke, lakini pia wakina baba, tukiwa tunasindikiza nyuma nyuma kusherehekea siku ya wanawake. Asante na siku njema.